Niaje watu wangu, ni boy wenu Young Vito, the voice of young people, ile mouthpiece ya mahasla mazee, na leo nimerudi tena na nimekuja na episode moja noma mazee. Tunavuka hadi Bongo. Kuna album moja ambayo imedrop kule mazee. Album ni ya hip hop, rap music na ni kali na ni hatari mazee, kutoka kwa boy wangu Stamina. Unajua Bongo ukitaja the word Stamina buda, yani mtu yeyote mwenye anajua hip hop ukitaja Stamina inamaanisha mistari mikali mazee. Huyu jamaa yani lyrically yuko ill. Kama unasikiaga wale wasee wako misitu ya vina. Kuna jamaa kutoka Bongo ambaye alikuwa anajiita Juma Kasim Nature, alikuwa anajiita msitu wa vina mazee. Mimi nakuletea Stamina. Huyu msee msitu wa vina mazee. Track inajiita yani Umasikini Niache. Yani okay, kwa hii album iko na tracks mob sana, lakini venye nilianza tu kuisikiza yani pole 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 pole, yani track number 2 imenicatch vibaya sana. Inasema Umasikini Niache. Nikasema da, huyu jamaa anataka umaskini mwache. Na hiyo story tu umaskini mi hata iliniguza mazee. Nikasema hii track naichangamkia mara hiyo hiyo, mara dat dat. Album inajiita Paradiso. Paradiso. I think hiyo inamaanisha paradise, yani paradise kule mbinguni, ni peponi ama mbinguni, I don't know man, but kule mahali watu wanaaminia kwamba Mungu yuko man. Ukifa unaenda huko, usipoenda huko unaenda jehenamu. Eh? So Paradiso. Na kila track kwa hii album ni moto, mistari imekomaa na ni collabos kalikali mazee. Kama hii ya kwanza imepigwa na jamaa mwenye anajiita MKWAWA ambaye amewekwa kwenye hook mazee. And then mistari mzee, sitaki kusema sana mazee. Ni track number 2 kwenye album ya Paradiso. Boy wetu ni nani? Stamina. Nataka usikize mistari. Nataka usikize mistari. Sikiza ma.
Wamemchokoza tena.
Wamechokoza nani? Sikiza.
Chokoza bea. Umaskini niache. Umaskini niache. Ah, ulimwondoa mama kipindi uko hoi anaumwa, kapoteza uhai kisa pesa, matibabu hakuna. Wewe ndo sababu ya kuvunja ndoa ya Fatuma mumewe, mambo mazito hujampa pesa umeuchuna. Niache nende.
Oh. Anasema mamake alidedi sababu nini? Hakukuwa na pesa ya kutosha ya kumpeleka hospitali yani. Dang. Yale matibabu yalikuwa ghali mazee. Mama akadedi sababu ya nini? Umaskini. And then kuna binti fulani yenye ndoa yake iliharibika mazee. Sababu nini? Jamaa alikuwa maskini. Dem anataka mtu tajiri man. Sikiza, sikiza, sikiza Stamina mazee. Huyu jamaa yani anaingia mpaka kwa nyumbani kwetu man. Anazungumzia issues zenye sisi tuna face mazee. Hmm? Watu wanakata roho, watu wanaaga dunia sababu ya umaskini mazee. Hawana pesa ya kutosha. Yani ili wapate ile matibabu yenye wanahitaji mazee. Na ndoa zinavunjika sababu ya umaskini. Unapata kuna demu wako una hustle, una hustle, lakini ya haoni kitu kama ina. Yani mko tu pale venye mlianza mazee. Hakuna maendeleo. And then kesha kitembea kwa njia nakutana jamaa mwingine amesimamisha Prado mbaya. Ha? Namwambia madam ni aje? Uko na bwana man? Namwambia yeye yuko single ile hatari. Na jamaa alimwacha kwa nyumba ameenda wapi? Kupiga job man. Eh? After siku kidogo tu unaona dem ameanza kuleta kichwa kwa nyumba, yani asikii nini nini nini, unamfukuza. Kumbe alishapata mtu tayari mwenye ako na doo kukuliko mazee. Ndoa imevunjika mara hiyo hiyo. Sikiza Stamina man.
Bwana, nimechoshwa na maisha kusitimbi, nadhani sitamani kupiga picha kidimbwi, nzungushe wapambe mezani tungi jingi, mixa kuagiza vinywaji vijavyo na cheche nyingi. Umeniganda ise, umeniganda kama
Sikia, anataka yani awe na doo, ajaze meza na vinywaji mazee, watu wa celebrate, lakini hizo doo haziko man. Hmm? Anabaki analia tu, anatamani za wengine mazee. Sikiza.
Ruba. Hivi ni jinsia gani? Hivi ni pisi ama mjuba? Unanichanganya na muda utamani msuba, unanzeesha, unankondesha, sasa unipe tu hizo fuba. Wewe ndo sababu ya dada zangu wakae kona wanajuza, na kaka zangu wawe wezi huko Buza na
Umaskini ndio inafanya madada zake wakae kwa kona kona fulani, yani wamejificha ficha, wanajiuza mazee, wanafanya ukahaba man. Ni umaskini, sio kupenda kwao mazee.
Though wengine wako na pesa lakini wanapenda tu hizo starehe za si unaelewa tena mazee. Anasema umaskini linafanya maboi wake mtaani, mabrother zake yani wawe wezi man. Juu wanataka vitu zenye hawana mazee. Na wana hustle hard ili wazipate lakini hazifiki. Zinakuja pole pole man. Na alafu unajua maisha ya leo, maisha ya siku hizi watu nakufa haraka. Sasa wanataka wazipate faster faster before dead man. Damn, anaulizwa maskini we ni wa jinsia gani? Jinsia yako ni gani? Mbona unatuletea, unatuhangaisha hivi? Sikiza bro.
Mama zangu wakesha kuza vitumbua, unawatesa baba zangu kuwazungusha kwenye jua.
Usione tabasamu usoni, moyoni mimi sina furaha. Ah, usione napendeza nje, ndani mimi nakufa na njaa. Umaskini
Sikiza hiyo hook mazee. Usione tabasamu usoni, moyoni ninakufa bana. Eh? Hii tabasamu ni kufunika tu, sitaki kutangaza man. Eh? Usione napendeza, yani nimeng'ara pambo zangu nini. Huko ndani buda, kuna noma, kuna waka, kuna njaa. Yeah, unajipin, unajipamba ili yani sio kutangaza mazee. Vitu zenye uko nazo, juu ukianza kutangaza wale watu wenye unatangazia sasa ndio wabaya. Unaambiwa kwa ghetto mazee. Kule mitaani mahali tunaishi, mitaa ya mabanda mazee. Hata uwe na maskini aje, lazima kuwe na tajiri mwenye amewazidi wenzake na utajiri. Na nyote mnaishi wapi? Ghetto. Sikiza.
Niache, niache, niache. Umaskini niache, niache, niache. Umaskini niache.
Mesoma kidumu fagio kayumba ndo nakuweza hivi, unadhani sitamani watoto wangu wasome fedha? Dele kwa mganga napiga manyanga nazi njapanda, ili mradi tu niweze kuupata huo mkwanja nikuli.
Yaani anateseka hadi anauliza umaskini. Buda, wewe unadhani mimi sitaki watoto wangu wasome wawe maprofesa, wawe madaktari, wawe manini, mainjinia ma. Eh? Mpaka jamaa saa zingine inabidi aende kwa waganga ili aroge kwa watu ndo. Mambo gani stamina sikiza.
Mkiwa tajiri na kuma nini? Au unafoitwa mbaili kiongozi unapata nini? Kaka zangu boda boda na utawapa pesa lini? Ase tumechoka kubeti tunaliwa kama nini kwenye mapenzi.
Jamaa analilia wenzake wa bodaboda mazee. Eh? Wanabeba watu, saa zingine unabeba mtu na kumenyesha vibaya sana. Ukifika destination ana jam tena, hataki kutoa pesa. Maana anaanza kuleta tena vita inaanza hivyo. Eh? Maboys wangu mtaani nao wengine ni kubet man. Yaani jamaa ana bet, ikifika jioni after bet yake unasikia ni timu moja tu ndio imenitoa kwa bet. Ni Man U ndio imenitoa kwa bet. Mara sijui Arsenal ndio imenitoa kwa bet. Na hii ni kila kitu natolewa na timu moja daily mazi. Jamaa ameishi yani pesa yake inaliwa tu. Na hajakata tamaa, juu hakuna kazi mazee. Umaskini imetukalia man. Tutafanya nini mazee? Umaskini tuache man.
Wengi tupo tu ili mradi ukitwa mpenzi na una pesa, we ni mpenzi mtazamaji au unafurahi kitwa dume suruali, dume sena gari, dume sena maisha ya ufahari. Ona wenzangu unawapa
Pause, man. Man, that's tough mazee. Eh? Utapendwa vipi buda wakati una dolari man? Utaitwa dume suruali mazee. Ay, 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 hatari man, hatari man. Una gari, una chochote yani. Madem siku hizi hawapendi watu, tunapendwa tu ni boys tu hivyo mazee. Lazima wewe unachota kitu man. Ndio hivyo mapenzi ikiletwa na pesa man. So mapenzi lazima ilindwe na dough man. Maskini tuache.
Rolls Royce maplado minkendesha ujue nalisha, mbona kwangu mambo bado inatosha ise, hembu niache nende zangu nipate utajiri nikakae na mabosi wenzangu.
Usione
Anasema umaskini niache niende zangu bana, nipate hizi madoo nikae na matajiri wenzangu. Oya. Si unajua matajiri huwa wanajificha mazee. Ndio maana unaona wale wasee wa maskini wamejazana kwa ghetto man. Lakini matajiri unaona kwa places kama Kileleshwa mazee, Nyali kule man, eh? Wamejificha, wako kivyao kivyao tu man. So ukiwa tajiri unajificha, unakaa mbali na watu mazee. Sijui huwa ni kwa nini hivyo man. Sijui huwa ni kwa nini hivyo man. Hata nikiomoka leo sijui kama nitakuwa hivyo man. Wanangu oya, mimi siwaachi mazee. Lakini umaskini ndo tunataka tuache man. Tuzipate mihela, angalau tupendwe. Mapenzi yetu ya dumu man. Hizi mapenzi za leo kesho mmeachana, mambo gani yani?
Tabasamu usoni, moyoni mimi sina furaha. Ah, usione napendeza nje, ndani mimi nakufa na njaa. Umaskini niache, niache, niache. Umaskini niache, niache, niache. Umaskini niache.
Watoto wa shangazi bado ni wahudumu wa baa, wapendi wanachofanya, sema ndo hivyo tu, wana njaa. Na mjomba wangu bado ni mkata mkaa, mtoto wake fundi mwashi, mjenzi wa majengo ya mtaa.
Kazi kazi man, bora inalipa. Kama hatujasoma wengine wetu mazee, kwa nini tutake makuu? Na hiyo ndio like level yetu man. Anasema watoto wa shangazi yake bado wanafanya kazi ya bama, ni mawaiter mazee. Even though hawapendi hiyo kitu, lakini inabidi wafanye mazee. Unajua ukiwa waiter man, pale huwezi enda eti wewe ni mkanisa ama wewe ni unaupendi nini. Mara watu wakisha leo unapigwa sehemu za kukalia pa, unaambiwa madam nini, wanakuangalia nini, wanakushikashika. Though upendi, lakini inabidi mazee. Anasema mtoto wa mjomba naye mambo na makaa achani nayo. Miti zimekufa mtaani man. Eh? Makaa makaa kesho. Oh yeah. Hizi vitu zenye huyu msee anasema ni vitu zenye tunapitia daily mazee. Si eti anadanganya man. Anataja vitu zenye ziko real man. Eh? So ndo maana hii track ilinigusa sana, nikasema hii ndo nakomaa nayo mara ya kwanza kwanza, hii ndo na react to mazee. Juu inagusa man. Kama imekutouch niambie hapo kwa comment section mazee. Watu wangu, oh. Bongo kuna vipaji mazee. And then when it's come to hip hop, Bongo huwa wanaongoza mazee. Hiyo nimewapatia man, mistari zenye zimekomaa yani. Wanangu kina Professor J, yani kina Fid Q, kina Chidi Benz mazee, Bongo AY, Mwana FA, eh? Lord Eyez kule man. Sikiza Stamina.
Hivi kwa nini kazi ngumu zote za sisi maskini unatuona pawa mabula eda? Hivi kwa nini maisha unayoishi yote tunaunda sisi, mijengo, magari mpaka hayo maofisi? Nachukia kiona sura ya mbunge wangu na wambia Kenani nimepoteza kura yangu, anasinzia bungeni, hatetei maisha yangu, bora peke yangu mimi pekee na fuvu langu.
Jamaa anasema akiona mbunge wake akijaribu kumuongelesha jamaa siku hizi yani hata wamepotea kuwaona mtaani, wakishapewa kura ndo hizo wanaenda kusinzia kwa bunge. Maze jamaa anasema hata kura yangu hampati next time. Makosa. Jamaa anasema mbona kazi ngumu zote ni za maskini? Kama gani maana make nini nini zote zinatuletea do mazee, lazima tu hustle hard mazee. Hata Mungu Biblia yenyewe inasema kila mtu na ale jasho lake mazee, so hiyo ndio yetu man. Lakini jibidishe, piga mipango zako ikupeleke mahali mazee. Ndio hivyo mazee, sikize Stamina man. Damn.
Tabasamu usoni, moyoni mimi sina furaha. Usione napendeza nje, ndani mimi nakufa na njaa. Umaskini niache, niache, niache. Umaskini niache, niache, niache. Umaskini niache. Nimekuchoka, nimekuchoka, nimekuchoka. Nimekuchoka umasikini, nimekuchoka.
Album inajiita Paradiso. Unaweza ingia mazee uchambue chambue kivyako pia mazee. Hii track inajiita Umasikini Niache. Stamina akiwa anamshirikisha jamaa kwa jina la MKWAWA. Noma sana. Nakuja na reaction nyingine mazee ya hii album mazee. Kuna collab nyingine hapo yenye amefanya na Dogo na Aslay. Siku hizi haitwi Dogo Aslay, siku hizi anaitwa Aslay. Nakuja nayo mara that that. So subscribe to my YouTube channel. Hiyo episode ikidrop tu hivi unakuwa wa kwanza kuisikiza mazee. And then to subscribe mazee. Nijenge, tujengane mazee. Hapa ndio home. Kama unataka burudani, unataka mistari, hapa ndio kwao man. Juma DePinbwoy ndio YouTube channel. And then wananiitaga Young Vito, the voice of young people, ile mouthpiece ya mahustler. Si nimechomoka but nakaa man. Siende mbali sawa.